Uungwana lazima tutimize uungwana wetu. Tulikuja hapa tukawaomba kura na nafurahi kwa sababu mheshimiwa mbunge kwa vile tulipita pamoja akaona bora na mie niwepo, kwa sababu nilimwambia huyu mie naandika kama tulipokuja kwenye nini, tulimwambia vipi, sie tuandika ahadi zote unazoahidi. Kwa uwezo wa Mungu, kama mwenyekiti ni mie, na kama hapa twapita tukiwaahidi wananchi, basi lazima ahadi itekelezwe, kwa sababu ahadi ni deni, na hili deni litakuandama mpaka kesho mbele ya Mungu. Kwa maana hiyo tunarudi tena kwenu sisi Chama cha Mapinduzi. Tulikuja tukaomba kura, alhamdulillah, kura mlitupa, na leo hii tuna rais wetu mpendwa Hussein Mwinyi, lakini pia tuna mbunge wetu. Kwa maana hiyo mheshimiwa mbunge kaja kutekeleza ile ahadi aliyoahidi. Nikwambie mheshimiwa, kwanza nikupongeze kwa uungwana wako kwa kuitekeleza ahadi hii. Binafsi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni, umekitendea haki Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawa bado tuna malengo. 2025 tutarudi tena kwenu nyie, na bado Chama cha Mapinduzi bado kinahitaji ushindi, na ushindi huu haupatikani kama nyinyi hamjatupa kura zenu. Kwa hiyo naomba muda utakapofika mupokee hicho mlichopata. Muungwana ni yule anaye shukuru. Muungwana ni yule anaye hakuna kidogo. Hata mtu kutoka huko akajikusuru akaja kupa ile shilingi 50, basi ni wa kumshukuru, kwa sababu kutoka anakotoka kanaacha miji mingapi? Kanaacha miji mingi, eh? Kwa maana hiyo ni kuwa awathamini na awapenda sana. Ndugu wananchi, nakumbuka hapa palitajwa kima cha wanafunzi kama sikosei, walitajwa kama 120, lakini
Zamani. Sasa hivi wako 170.
wako 70. Sijui kwa nini hata wakashuka badala ya kupanda, au siku hizi tumpunguza kuzaa eh?
Tayari wao tayari washazaliwa, washazaliwa ya ongezeka sasa.
Washazaliwa we? Kwa hiyo wakizaliwa waongezeka.
Hii punguzo inatendea wanatokea wapi?
Kwa hiyo tujitahidini, hili punguzo ni kubwa, kwa sababu kwenye watu 120 lakini wakashuka hadi 70 ni athari kidogo. Tujitahidini kuwasomesha watoto wetu, kuwahimiza, kwa sababu watoto akizurura ni moja kati ya udhalilishaji. Akiranda mtoto mitaani, kitakachomkutia huko we mama hukijui, lakini ukijua sasa hivi yupo shule, lakini yupo madrasa, roho yako itakuwa ina amani. Lakini mtoto ukimruhusu tu ende akapande mwani, ende akafanye biashara nyingine, lakini huku acha shule, lakini huku hasomi madrasa, malengo yetu ni yapi? Na hawa ndio viongozi wetu wa kesho. Hawa ndio viongozi wetu wa kesho. Kati ya watoto hawa ndio tunamtegemea humo atatoka rais, humo atatoka madaktari, humo atatoka mawaziri, humo atatoka wakuu wa wilaya, humo atatoka masheha, humo atatoka wenye viti wa wilaya. Lakini kama hatusomi, twategemea nini? Tujitahidini kulea watoto wetu. Sisi wakina mama ndio masula, ndio dhamana, ndio tunaoka. Baba hakai kwenye nyumba, baba ni mtafutaji. Kwa maana hiyo ule ulezi wote na kina mama, alhamdulillah, kwenye ulezi tupo Tupo vizuri. Na ndio maana sasa hivi wanawake, hebu tujipongezeni, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Ni mwanamke. Hebu tuangalieni jinsi Mwenyezi Mungu alivyotupenda na Mwenyezi Mungu alivyotutukuza. Kwa hiyo tusijidhalilishe. Tusijidhalilishe. Tuseme udhalilishaji sasa basi. Wilaya Micheweni bila udhalilishaji inawezekana. Kwa pamoja tukiungana, udhalilishaji utaondoka kwa pamoja, kwa sababu bila umoja, bila kushirikiana, hakuna linalokuwa. Watoto msijishirikishe na mambo machafu. Hizi simu hizi, watoto nyie, hizi simu kwenu ni mtihani. Bado hamujawa wa kuangalia simu. Nyinyi angalieni masomo yenu. Nyinyi angalieni masomo yenu na muwe na heshima na wazazi wenu. Nyie leo watoto inakuwa wazee wawaogopa nyie watoto. Tunakuwa watoto adabu zetu ni kidogo sana. We mtoto wataka ujifanye kama we ndio mama au wewe ndio baba. Baba yako akigongea na we waona kama ni mtu gani wale ongea na mie. Watoto turudisheni, wazee wetu turudisheni nini? Malezi yetu ya zamani, mwanao na mwanao mwenzio. Leo mwajua kwa nini hata tukaharibikiwa? Hebu zamani wapo hapa wazee wetu zamani. Hebu watufundishe jinsi walivyowakilea watoto au jinsi walivyowakitulea huko tulikotoka, walikuwa watulea vipi? Lakini leo huthubutu kumgusa mtoto wa jirani, huthubutu kumkanya, na wala huthubutu ukimwona mtoto wa mwenzio hapo ana jambo ovu, basi huwezi ukamkanya. Wasema si mtoto wa fulani yule, hata akiharibika mie itanisaidia nini? Leo mwanangu akiharibika, jitayarishe na wako kesho. Tujitahidini, tujitahidini hili taifa, lakini hii wilaya hatakuja mtu mgeni akatujengea wilaya hii ya Micheweni. Lazima tusimame imara kuijenga wilaya yetu. Mambo ya siasa za kipumbavu yamepitwa na wakati. Sasa tujengeni nini? Nchi. Tujengeni nchi, tuweni na umoja, tusibaguane, sote ni mama mmoja baba mmoja. Ndugu zangu, hichi kikao leo si cha kwangu. Mimi ni shuhuda tu wa kushuhudia kile kilichoahidiwa. Nikushukuru mbunge wetu kwa kutimiza uungwana, na niwashukuru watu wa kijiji cha Chokani Ngayo kwa kukubali kwenu na mkavumilia kwenu mpaka leo hatima mtakabidhiwa hivi vitu, na huu ni mwanzo.